Mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki cha Je, Wasomaje kupitia Hope Channel Tanzania na Radio Morning Star, tumekuja tena kwa mara nyingine. Mungu atumpatia uzima wa kujifunza maneno ya uzima, na kama ilivyo ada siku zote, kabla hatujaendelea, nikukaribishe tupate ombi. Tufumbe macho kwa ajili ya ombi.
Mtakatifu Mungu wetu na ikaja mbinguni, ni saa wakati mwingine ambapo tumekusanyika hapa ili kuweza kutoa maelezo yanayohusu mafundisho makuu ya imani yetu. Sasa tunaomba Mwenyezi Mungu utuongoze katika mada itakayozungumzwa leo. Tuongoze wale ambao tunatoa mada hii, lakini pia tuongoze wasikilizaji na watazamaji ili wapokee katika hali ile ambayo taona inawafaa kwao katika maisha yao ya kiroho. Twaomba hayo katika Kristo Bwana wetu, amen.
Amina. Tunashukuru sana kwa kuchukua muda wako kufuatilia vipindi hivi Je, Wasomaje. Kwa mara nyingine tena tunao walimu waadhiri kutoka katika Chuo Kikuu cha Arusha, na tunaye mchungaji Lameck Mwamkonda yuko pale kabisa, tutakuwa pamoja naye katika mada ya leo. Tunaye pia mchungaji Isaac Vitus ambaye pia ni mwadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Arusha. Mimi ni mchungaji Paul Semba, kadhalika mwadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Arusha, na mchungaji Alexander Mwita ambaye pia ni mwadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Arusha. Bado tuna mada ya Roho Mtakatifu, na leo tunaenda kuona hasa kazi na huduma za Roho Mtakatifu. Kipindi kilichopita tuliweza kuangalia Roho Mtakatifu ni nani. Wale ambao wamefuatilia walikuwepo wakati huo wameelewa. Tuliangalia Roho Mtakatifu ni nafsi iliyo hai, lakini pia ni nafsi ya uungu, kwa maana Roho Mtakatifu ni Mungu. Sasa basi, tunapokuja katika mwendelezo wa mada hii Roho Mtakatifu katika wazo hili Je, Wasomaje, tunahitaji kuona kazi na huduma za Roho Mtakatifu katika muktadha mzima, kama vile Biblia inavyojifunua, anafanya nini kwako na anafanya nini kwangu. Watumishi wachungaji na waadhiri, karibuni sana katika mada hii muhimu sana ambayo watu wa Mungu wanatusikiliza na wanatutazama katika kipindi hiki Je, Wasomaje. Roho Mtakatifu tumeweza kuona kwamba ni nafsi iliyo hai, ni Mungu katika nafsi zile tatu. Anafanya nini basi? Watazamaji na wasikilizaji wamekuwa wana shauku sana, wanataka waone anafanya nini kwetu wanadamu sisi. Kazi zake ni zipi? Hili tujue faida, tunafaidikaje na Roho Mtakatifu. Ni muombe pengine Pasta Mwamkonda kama anaweza, naamini ataweza kututangulia katika kuzungumza kile ambacho Biblia inasema. Karibu sana Pasta Mwamkonda.
Asante mwenyekiti. Tumaini ni kwamba tumefika kipindi kingine kizuri ambacho ni kujaribu kueleza sasa kwamba huyu Roho Mtakatifu anafanya nini, ana faida gani, anafanya nini, kitu gani kinafanyika hasa katika maisha ya muumini. Sasa mafungu ni mengi ambayo yanabainisha kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya muumini, lakini moja ambalo tu Wakristo wengi tunafahamu ni yale ya maongezi yaliyokuwepo kati ya Nikodemu na Yesu
Nikodemo na Yesu
katika kitabu cha Yohana sura ya 3 ambapo Yesu akaelezea juu ya kazi hii moja ya Roho Mtakatifu. Katika Yohana 3 mstari wa 3 nasema Yesu akajibu akamwambia, amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Hapa anasema tu kwamba mtu ambaye hawezi kuzaliwa mara pili hawezi kuona ufalme mbinguni, lakini habainishi sana atazaliwaje mara ya pili. Lakini mstari wa 5, baada ya Nikodemu kuuliza kwamba yeye atazaliwa akiwa mzee, aweze kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa. Mstari wa 5, Yesu akajibu, amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa mbinguni.
Kwa Roho
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Hayo ni mabadiliko makubwa, uisho wa kiroho, kuumbwa upya mwanadamu kutoka hali ambayo ilikuwa hapo awali na kubadilika na kuwa mpya. Kazi ya Roho Mtakatifu basi hapa inaonyesha wazi kwamba ni kuuisha na kubadilisha maisha. Na sio hivyo tu, katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 9 na wa 10.
Warumi 8 mstari wa 9 na wa 10.
Warumi 8 mstari wa 9 na wa 10. Biblia inazidi kueleza wajibu na kazi za Roho Mtakatifu. Nasema hivi, lakini ikiwa 8 na 9, wale wafuatao mwili hawezi kumpendeza Mungu, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho.
Roho.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
Si wake.
Lakini kuna fungu lingine la peke yake. Tumalize mstari wa 10, lakini kuna fungu moja ambalo la ajabu sana. Hebu tusome mstari wa 10 kwanza.
Mstari wa 10.
Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa
Kwa sababu
kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini 11, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu atahuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake akae ndani yenu.
Ndani yenu.
Yaani, kama kuna fungu zito hilo, kama kuna fungu zito ni hili kwamba ile Roho aliyemfufua Yesu akikaa ndani yetu atatufufua hali zetu za kiroho.
Anatufufua,
Nafikiri kama kuna kazi moja ambayo ni ya maana na nzito ya Roho Mtakatifu ni kuiusha maisha yetu ya kiroho. Maisha yetu yaweze kumpendeza Mungu kwa yale ambayo tunatenda, lakini kazi ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Na hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ndani yetu hatimaye inazaa matunda. Katika kitabu cha wa Galatia sura ya 5.
Galatia sura ya 5. Galatia sura ya 5
Sura ya 5 mstari ule wa 10,
22,
ishirini na mbili.
mstari wa 22.
Lakini inapendeza sana kama labda tuanze mstari wa 16 ili tuone muktadha wa maelezo yenyewe.
Okay.
Mstari wa 16, basi nasema endeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho, na Roho hushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hamko chini ya sheria. Basi matendo ya mwili dhahiri ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchafu, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, Faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini angalia fungu la 16, nasema enendeni kwa Roho.
16. Kwa Roho.
Ni kusema kwamba kama tunaenenda kwa Roho hatutafanya mambo haya yaliyotajwa pale, hatutafanya uasherati, hatutafanya mambo ya uchafu, hatutakuwa wagomvi, hatutakuwa wivu na hasira na fitina, ulafi na mambo kama hayo.
Ya mwili.
Sasa ndio nakuja mstari wa 22. Kama basi hatutafanya hayo, badala ya hayo kitu gani kitaonekana kwetu? Mstari wa 22 inabainisha sasa yale ya mambo ambayo yataonekana kwa yule mtu ambaye amehuishwa, ambaye anaenenda kwa Roho. Lakini ajabu, Biblia haisemi matunda ya Roho,
Tunda.
inasema tunda la Roho. Kwa hiyo tunda la Roho hilo lina mambo mengi yanatokea ndani yake, na hayo ambayo yanatokea ndani yake yamebainishwa hapo. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Utu wema.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Alafu anasema hivi mstari wa 25, ni kama anafanya summary, hitimisho. Tukiishi kwa Roho tutaenenda kwa Roho.
Kwa Roho. Asante, nashukuru sana. Pastor amezungumzia mambo mawili makubwa kweli. La kwanza akizungumzia kuzaliwa kwa Roho. Na akasema, akasoma kwenye Yohana kwamba aliye na Roho ndio wa Kristo.
Ndio.
Na tukaona maana yake kuwa na Roho ni kwamba ni ile tabia ndiye anatuzaa mara ya pili, maana yake anatufufua. Yale mafungu tuliyosoma.
Ndio.
Anatufufua na akatupeleka kwa Galatia. Anatufufua kutoka wapi? Ili watu wasifikiri huenda mtu anakwenda kaburini alafu anatoka. Kumbe anabadilisha tabia. Ndio maana anasema matunda ya mwili kwenda kuwa tunda la Roho. Kwa hiyo tunda ni matokeo, kitu kinachoonekana. Kwa hiyo mwili nao una matunda yake. Akasoma kwenye Wagalatia. Lakini tukiwa chini ya Roho tunakuwa na aina hii tena ya tabia. Kwa hivyo hakuna faida kubwa ambayo mwanadamu anapaswa kuipata ya utendaji wa Roho Mtakatifu kwa mwanadamu.
Ni kweli.
Kwa hiyo kwa ujumla mtu akisema una Roho Mtakatifu, watu wanajuaje una Roho Mtakatifu? Badiliko la tabia ama maisha ya mtu.
Tabia.
Huenda ukawa pia tuna jambo la kuongezea bado hapo Pastor Vitusi, kuhusu kufufuliwa hapa ama kuzaliwa hapa, pamoja na matokeo ya kuzaliwa kwa namna hiyo.
Asante sana. Ninashukuru sana Mchungaji Lameck Mwamkonda amezungumzia habari ya huko kuzaliwa, amezungumza habari ya matokeo ya huyo aliyemwamini Yesu. Bila shaka ni kwa sababu ya baada ya anguko wanadamu wote tumepungukiwa.
Na utukufu wa Mungu.
Tumepungukiwa na utukufu wa Mungu, kwa hivyo tunahitaji kurejea kwake kwa kumwamini Yesu Kristo. Na tunapomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, sasa Roho Mtakatifu anafanya kazi ya kubadilisha tabia ambayo ni endelevu. Ndio maana Mtume Paulo akizungumzia jambo hili analisema katika mfumo huu, hicho hicho alichokuwa akisema mchungaji akisoma maandiko, alichokuwa akisema kutokea kwenye maandiko. Wakorinto wa pili ile sura ya 5 ile ya 17, neno la Bwana linasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Kipya.
Yale mazungumzo ya Nikodemu na Yesu yanazungumzia habari ya kuzaliwa mara ya pili.
Ya Nikodemo na Yesu mara ya pili.
Hapa Paulo anapozungumza anazungumzia kitu kile kile, amekuwa kiumbe kipya.
Kipya.
Sio habari ya kuzaliwa kimwili, ni habari ya kuwa kiumbe kipya katika Kristo, kwa maana ya hizo tabia za mwili kuachwa na kuwa na tabia Kuwa na tunda la Roho ambayo ndio tabia inayotakiwa.
Kwa lugha nyingine kwamba Roho Mtakatifu ndiye anatufanya tuwe kiumbe kipya.
Ndio.
Na tukiwa kiumbe kipya ndio tukasoma pale ndio Wakristo hao sasa wanakuwa Wakristo.
Ndio. Ndio.
Yaani watu wa nani?
Wa Kristo.
Wa Kristo. Wa kiumbe nini? Kipya. Kwa hiyo kwa lugha nyingine mtu hawezi kuwa Mkristo, hawezi kuwa mfuasi wa Kristo, hawezi kuwa na Kristo bila Roho Mtakatifu.
Ndio hiyo.
Labda niseme tena kitu kingine. Ni kusema kwamba anapokuwa Mkristo, anapokuwa na Roho Mtakatifu, anakuwa na mwelekeo mpya. Hapo awali alikuwa na mwelekeo wa utendaji dhambi. Lakini akimshamwamini Yesu Kristo, Roho Mtakatifu ambaye alimsaidia kumwamini Yesu Kristo anamsaidia huyu aanze maisha na kuelekea katika mwelekeo mpya, mtazamo mpya. Kwa hiyo ni mtu anaye sasa anaelekea mbinguni, mwelekeo wake ni huo. Kwa hiyo hiyo ndio jambo ambalo tungeweza kusema ndio huo kuwa mpya ni kuwa na mwelekeo mpya.
Asante Pastor Alexander, katika swala hili zima la
Ninataka kuongezea kwanza hapo kabla haujaenda mbali sana. Hili jambo ni nyeti sana. Maana hichi ambacho kinatendwa ni kazi ambayo uungu peke yake unaweza ukalifanya.
Sawa sawa.
Kwa sababu gani? Kwa sababu hii, mwanadamu baada ya dhambi amekuwa na tabia ovu ambayo ni asili yake. Hafanyi kwa kupenda, ni asili yake. Hata mtu anapochukia haamui kwamba sasa ngoja nichukie. Na chuki inatafsiriwa kama ni mauaji. Ukimchukia ndugu yako umekwisha kumuua.
Umekuwa
Kuua.
Ni wakati gani unaamua sasa nichukie? Inakuja automatically. Sasa Roho Mtakatifu anafanya kazi ya kuumba upya, kuondoa hiyo hali ya ambayo ni ya dhambi na kuleta hali ya utakatifu. Kwa hiyo kitendo hicho ni kitendo cha kiungu. Na ambaye atafikia viwango hivyo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ndiye atakayeokolewa. Na kwa namna hiyo basi mimi ninaona kabisa kwamba Roho Mtakatifu, ukisoma katika ile Yohana ya 16, kwa kweli hii sura ni sura ambayo imesheheni mambo ya Roho Mtakatifu.
Ndio.
Hebu nianze kusoma fungu lile la 13 tena.
Ndio.
Anasema hivi: lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote.
Yote.
Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Zake.
14, yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa yaliyo yangu na kuwapasha habari, na yote alionayo Baba ni yangu.
Ni yangu.
Na kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa yaliyo yangu katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Kwa hiyo Roho huyu Mtakatifu anatenda kusudio la Mwana na kusudio la Mungu Baba. Na kusudio la Mwana na Mungu kwa mwanadamu ni mwanadamu aweze kuokolewa. Kwa Roho huyu anapokuja anatenda hilo la kubadilisha. Na ndio maana Yesu anamwambia Nikodemu kwamba usipozaliwa mara ya pili hauwezi ukauona ufalme wa nani?
Ufalme wa Mungu.
Na ndio maana hata ameonya kwamba atakaye mkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa.
Yeah, tutakuja kidogo hapo.
Tutarudi hapo.
Katika kitabu cha Tito 3 mstari wa 5, alafu na ile Zaburi 104 ule mstari wa 30, nikiendelea kuongezea kwenye hili wazo zima la kutoka ufuni kwenda uzima, maana hii ni ajenda ya uumbaji upya ambayo tumeona ni kazi ya Mungu.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukaona hata kwenye lile somo lililopita kwamba hawezi kufufua watu kwa hali hii na asiwe Mungu. Unaona jinsi inavyoendeleza juu ya uelewa huo. Kwenye Tito 3 mstari wa 5 ameeleza hapo.
5 anasema, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
Unaona?
Kutoka ile hali ya dhambi kwenda hapa. Amesema hakuna muujiza mwingine isipokuwa kwa Roho Mtakatifu.
Kwa kufanywa upya.
Kwa kufanywa upya, kwa kuzaliwa.
Upya.
Huyo ni Mtume Paulo, unajua. Sasa unaona kauli ya Yesu kwa Nikodemo, halafu unaona kauli ya Paulo kwa Tito ambaye alikuwa ni mchungaji katika makanisa ya Krete, alikuwa ni zaidi ya moja.
Kwa Tito.
Halafu bado Zaburi ile 104 mstari wa 30, napo anaeleza swala hilo zima ambalo
Hilo fungu linasomeka hivi.
sasa sehemu ya kwanza ile na 4 mstari ule wa 30.
Zaburi 104:30 inasema, waipeleka roho yako wanaumbwa, nawe waufanya upya uso wa nchi.
Wao, unasikia? Waipeleka roho yako wanaumbwa.
Wanaumbwa.
Kwa hiyo ndio maana ile wazo kwamba itaposema watu Yesu ametuokoa, kumbe ni uumbaji.
Wanaumbwa.
Ndio maana kwenye uumbaji ule wa kwanza roho wa Mungu ile
Alikuwepo.
Alitulia juu ya maji.
Mwanzo 1:2. Sasa unaona pia uumbaji upya wa kututoa huku tuliko tuwe hai, naye ni nani bado?
Lazima ahusike.
Naye ni Roho Mtakatifu. Alafu kwa hiyo unaweza ukaona tuna faida kubwa sana. Ndio maana hatuhitaji ushahidi mwingi wa kusema nani ana roho wa Mungu, nani hana. Tabia.
Matendo yetu yatadhihirisha.
Tabia
Wazi.
Hivi labda ni kusema kwamba kwa kweli inavyoelekea katika Biblia, jambo kubwa sana ni mabadiliko ya maisha.
Ndio.
Huo ni muujiza
mkubwa.
Yeah.
mkubwa, kwa sababu tuangalie tu hali, chukua mfano tu wa kawaida.
Yeah.
Unamwona mtu mlevi, unamwona mtu labda anatenda mambo ya mengi mabaya, mzinzi na nini, lakini anapobadilika yote haya naacha, anakuwa na mwelekeo mpya. Huu ni muujiza pekee. Tusingoje tu muujiza wa kusema kwamba alikuwa kiwete, basi mmemwombea, sasa amefanya nini?
Kiwete amesimama.
Anatembea.
Anatembea, sijui alikuwa kipofu, sasa anaona. Kwa kweli ni muujiza, hatukatai hiyo, lakini muujiza mkubwa ni
Ni mabadiliko ya maisha
Badiliko la maisha.
mabadiliko ya maisha.
Hakuna muujiza mkubwa unaotendwa na Roho Mtakatifu kuliko kubadilisha maisha ya mtu mwanadamu, tabia mbaya ya dhambi kwenda tabia njema ya utakatifu.
nzuri
Huo ni muujiza mkubwa.
ni muujiza.
Mtazamaji na msikilizaji, tutarejea hivi punde. Tunashukuru sana kwa kuendelea kukaa pamoja nasi. Mungu na atubariki. Endelea kufuatilia na kusikiliza. Kwa jina la Yesu ubarikiwe.
Amen.
Amina, amen.
Je, wasomaje katika mada hii kazi na huduma ya Roho Mtakatifu. Katika dakika chache zilizopita tulikuwa pamoja nawe kuhusu jinsi anavyofanya kazi kuhusu tabia na mwenendo wa wanadamu wanaomkubali aongoze maisha yao. Na bado tuko na wahadhiri wetu katika Chuo Kikuu cha Arusha kama ambavyo tumeanza kwa pamoja, na sasa tunahitaji kuweza kuona huduma anazozitenda kwa watu, anazozitoa kwa hao watu baada ya badiliko la tabia, anafanya nini tena kwao? Baada ya kuona sehemu ambayo tumekuwa nayo, anatupatia tabia ya Mungu, anatufufua, anatuzaa upya, tunakuwa kiumbe kipya kwa uwezo wa Mtakatifu, na tunakuwa Wakristo, watu wa Kristo, watu wa Yesu. Anafanya nini tena? Alexander anafanya nini tena kando na kutuumba upya, kutupatia tabia ya Mungu wetu? Anafanya nini tena kwa watu? Karibu sana.
Ni kweli kabisa Mchungaji Semba, Roho Mtakatifu akisha kutumba upya anatuingiza kazini, katika kazi ya utume.
Sawa kabisa.
Na hili limedhihirika wazi katika kitabu cha Matendo sura ya 13
Matendo 13.
kuanzia fungu la kwanza mpaka lile fungu la 4. Fungu la 3 hapo nadhani itatosheleza kuweza kuweka uelewa huu vizuri. Biblia inasema, na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu. Hao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkrene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli.
Huyu Sauli tajwa hapa ndio Paulo. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao.
Zao.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwa amekwisha kuwatenga hawa na kuwatuma kazini katika kazi ya umishionari ya kupeleka Injili ili watu waweze kuokolewa. Kumbuka wakati Yesu anatoka aliwaambia wanafunzi wake kwamba atakapokuja huyo Roho Mtakatifu atawaweka mjue kweli, habari ya dhambi, habari ya haki na habari ya hukumu.
Ile Yohana 16 7 mpaka 11.
16 7 mpaka 11. Sasa Roho huyu alipokuja anatimiza hiyo ahadi, anawatuma hawa kwenda kufanya kazi hiyo. Na kumbuka, anapowatuma anawapatia karama. Katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12.
Korinto ya kwanza sura ya 12.
Sura ya 12. Sura ya 12 Biblia inasema hivi. Nitaanza kusoma fungu la 4. Korinto wa kwanza sura ya 12 fungu la 4. Nasema, basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule.
Yule.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
Yule. Wote.
Usisahau fungu hilo, usisahau hilo fungu. Fungu la 7. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule.
Maarifa, Roho yeye yule.
Mwingine imani katika Roho yeye yule.
Yule.
Na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja.
Moja.
Na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha.
Za lugha.
Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Apendavyo yeye.
Yeye.
Ukisoma kwa makini hapa ile fungu lile la 6, kuanzia fungu la 4 mpaka la 6, anasema huyu Roho anayefanya kazi hizi ni Roho, ni Bwana, ni Mungu.
Ni Bwana, ni Mungu.
Na anatoa hizi karama kwa wanadamu ili wafanye kazi kwa uwezo ambao wameutoa kwake Roho, sio kwa uwezo wa kibinadamu,
Na ni kwa faida yao,
na kwa faida yao. Na kazi hizi wanapozifanya ni kwa ajili ya kufaidiana, si kwa faida ya mtu.
kufaidiana, faida zao.
Umenipata vizuri? Si kwa faida ya mtu. Wanafanya hizi kazi katika muktadha kwamba watu wengine wafahamu Mungu, waokolewe.
Aha. Kwa hivyo kazi nyingine anayofanya Roho Mtakatifu ni kuwatuma kwa kazi ile ile ya wokovu, na akiwatuma anawapa uwezo wa kuifanya.
Ndio, ndio. Uwezo.
Fanya
Ndio.
Kwa hivyo hii alikuwa anasoma hapa ni uwezo mbalimbali wanaopewa na Roho nani?
Mtakatifu.
Alafu akaandika kitu kimoja kwamba kama apendavyo
apendavyo yeye.
Yeye.
yeye huyo Roho.
Sio kama pendavyo mtu.
Kwamba
Sasa tunasemaje hapo? Maana kuna watu, kwa sababu hizi ni karama na zimetajwa hapo, kuna watu
labda wakati unazungumza hiyo kwamba kuna unasema ni kwamba kuna matumizi mabaya ya kile Roho anachotoa kwa watu.
anyway, sawa, tutaiona.
Karibu tu, karibu kabisa.
Tutaiona maana sasa kuna watu wanajiita mitume, wanajiita manabii, lakini ukiangalia wanachokifanya ni kama vile wanafanya wao, yani wamejituma wenyewe kama hawajatumwa na huyu Roho. Maana Roho huyu Biblia inasema apendavyo yeye, lakini ukiangalia yale yanayofanywa ni kama vile ni mapenzi ya mtu.
Labda moja kwa moja kwa sababu tuko kwenye karama na huduma anazotoa Roho Mtakatifu.
Labda hiyo sawa.
Nadhani itakuwa bado vizuri tu tukisema kwamba ni kwa vipi watu wanajaribu kuziita ni za Roho Mtakatifu, lakini kumbe si zenyewe.
Unaweza bado ukaeleza kwamba au labda kama utakuja baadaye pengine, ama kama uko tayari, mtazamaji na msikilizaji anaweza akawa anasubiria kujua ni kwa vipi zinaweza zikataifishwa zikaonekana kumbe sivyo.
Ukweli ni kwamba kuna kinachoendelea. Tutaongea zaidi katika kipengele huenda kinachofuata hapo, lakini tunaweza tukaendelea.
Tuko moja kwa moja hapo, tunaenda vyote kwa pamoja, kwamba ni karama na huduma, alafu na matumizi ambayo watu wanadhani ni sahihi katika karama hizo, kumbe sivyo.
Okay. Sasa tusome katika kitabu cha Ufunuo.
Ufunuo.
Ufunuo wa Yohana anaeleza vizuri habari za siku za mwisho na Roho Mtakatifu aliyeahidiwa na Yesu alipozungumzia Roho Mtakatifu atakayekuja alisema atakapokuja atawapasha na mambo ya siku zijazo.
Sijazo.
Sasa siku zijazo zimefunuliwa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 16, 13 na 14.
Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha lile joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. 14. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi.
Kuna mambo mazito hapa ambayo yanaelezwa na neno la Mungu. Kuna vitu vinafunuliwa hapa. Mara nyingi shetani amekuwa akitengeneza mfano wa kilicho halisi. Mungu yuko katika nafsi tatu kama tulivyojifunza tangu mwanzo. Kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Takatifu, Mungu mmoja. Lakini shetani hapa tunaona naye ametengeneza mfumo fulani wa umoja fulani, roho tatu zinazofanana, ni nguvu zinazofanana na vyura ambazo zina kazi maalum. Mmoja roho mmoja anatoka katika joka, mwingine kutoka kwa nabii wa uongo, mwingine kutoka kwa mnyama.
Mnyama.
Hiyo sitafafanua sana habari hizo za mnyama na nini, lakini nazungumzia habari ya nguvu hizi roho za mashetani ambazo zina kazi kubwa ya kufanya ishara na kuudanganya ulimwengu. Mnaweza mkakubaliana nami katika ulimwengu tunaoishi leo, jinsi ambavyo miujiza na maajabu yalivyouteka ulimwengu. Watu badala ya kufuata maandiko yanachokisema wamegeukia katika miujiza. Na kile tulichokisoma katika Timotheo wa kwanza 4 fungu la kwanza kwamba
Siku za mwisho
siku za mwisho wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Nyakati za mwisho.
Ndicho hicho ya kwamba kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ambao kuna uamsho bandia, roho za mashetani zinafanya kazi usiku na mchana kuteka akili za watu. Kwa hivyo watu wanaweza kaibuka tu anasema Roho Mtakatifu amesema, Roho Mtakatifu ameniambia hivi. Mfano mzuri labda nitoe kwa haraka mifano kadhaa. Mfano wa kwanza nitoe kule Kagera, kule Bukoba. Alitokea mchungaji ambaye alioteshwa, anasema alioteshwa na ni mwaka 2000, miaka kama mitatu iliyopita hivi. Alitokea kwamba ameoteshwa, Mungu amemwotesha amuoe mke wa muumini wake.
Roho amesema naye.
Na Roho amesema kwamba amuoe, na alimuoa yule mke wa muumini wake, naye akasema kama ni mapenzi ya Mungu.
Mpaka nadhani serikali iliingilia kati.
Iliingilia kati, lakini bado waliendelea na maisha vile.
Na mume wake na akasema kama Roho wa Mungu amesema mimi nitasemaje?
Ni mapenzi ya Mungu, waendelee. Jambo la pili, mfano wa pili niseme kidogo kwa haraka. Mfano wa pili ni mwaka 2014 kule Afrika Kusini, Pretoria, Afrika Kusini. Kulitokea changamoto, mchungaji akiwa anahubiri ndani ya kanisa alitoa maelezo kwamba wale waliookoka wanaomwamini Yesu wanaweza kufanya chochote. Kwa hiyo wanaweza akawaamrisha kwamba hawana shida kabisa, wako juu juu ya mambo ya kawaida. Wanaweza wakala hata nyasi. Akawaagiza wale waliookoka wanaweza wakafanya hivyo. Kulikuwa na nyasi hapo nje ya kanisa, akawaagiza wakatoka ndani, wakaenda wakaanza kula nyasi. Sasa unafikiria huyo roho wa aina gani?
Ili kuonyesha kwamba wana Roho Mtakatifu.
Wana roho mwenye uwezo, hakuna shida, lakini wote waliishia hospitali kwenda kufanyiwa operation.
Kwa hivyo hapo anachokiona ni kwamba watu wanadhani ukiwa na Roho Mtakatifu wanafanya vitu ambavyo inavyoonekana kama vile Biblia
yanakwenda kinyume na Biblia.
Yaani kinyume na Biblia
inaenda kinyume na Biblia.
Yaani kusema kwamba ukiwa na roho inahalalisha kwenda kinyume na
Unaweza inahalalisha chochote.
na neno la Mungu.
neno la Mungu.
Na unajua ni nini hapo? Ndio maana kuna haja ya kitu kujua. Kile tuliangalia tabia ya Mungu, tunazaliwa mara ya pili.
Petro ametueleza usalama kwenye kuzaliwa mara ya pili. Ile Petro ya kwanza 1 mstari wa 23. Hebu angalia hiyo kitu hapo, alafu baadaye Pastor Mkonda atakuwa na jambo la kuzungumza.
Ndio. Petro wa kwanza.
Kinachoweza kutuokoa kwenye hicho.
Petro wa kwanza.
Petro ya kwanza 1 mstari wa 23.
Ya Biblia inasema hivi, Petro wa kwanza 1 fungu la 23. Neno la Mungu linasema hivi: kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima, lidumulo hata milele.
Mara ya pili, Ipi? Unaona hiyo kitu? Kwa hiyo watu wakisema uzaliwe mara ya pili, ufanye hivi, watu hawajui. Maana sio wamesema Roho Mtakatifu ndo anatuzaa mara ya pili. Sasa anatuzaaje? Watu wanajiuliza hivi. Kumbe ni kwa Kwa neno.
Neno.
Kwa hiyo ndio maana mtu anasema kumbe yule wangelijua neno limesema huyu ni mke wa mtu.
Ni mke wa mtu.
Watu wasingekubali hicho. Kwa hiyo hakuna Roho Mtakatifu asiyewazaa watu kupitia nini?
Neno lake.
Neno. Nitaka tu niongezee kwamba kitaweza kutuokoa na hayo wanaofikiri ni Roho wa Mungu, kumbe sivyo, limebaki kuwa nini tena?
Asante sana.
Neno.
Kwa hiyo kwa uwazi hizo ni roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani yako duniani yanasakiri.
Zidanganyazo. Ya mashetani.
Kwa hiyo ni kwenda kuwa na tahadhari kubwa sana ya kukubali tu mradi mtu anasema nina roho. Nina roho. Ya na roho ina misingi gani? Ina mwelekeo gani? Imejikita katika nini? Lakini kama ni hisia za mtu binafsi anazitafsiri mwenyewe kwamba hiyo ni roho ambayo haijajengwa kwenye msingi wa Biblia, inakwenda kudanganya watu.
Wa neno.
Na kitu kingine cha ajabu sana, watu wako tayari kwenda tu hawaulizi, lakini hiyo kweli haipingani na Biblia, hiyo hawaulizi.
Kwenda
Wanasema huyu mtu ana roho wa Mungu. Na roho wa Mungu gani ambako anakupeleka mahali ambapo ni kinyume cha Biblia?
Labda Mchungaji Semba niongezee hapo kidogo. Biblia iko wazi kabisa na Yesu alielekeza wazi kabisa kwamba atakapokuja Roho Mtakatifu atatwaa yale ambayo Kristo aliyafundisha, awapashe watu habari, hata nena kinyume na neno la Mungu.
Ndio. Kuwapa Na neno lake.
Lakini ukumbuke pia kwamba na msikilizaji pia asikilize hili kwamba huyu Roho Mtakatifu ndiye aliyevuvia waandishi kuandika hii Biblia.
Neno.
Kwa hiyo anapojifunua leo kwetu hawezi kwenda kinyume na kile alichokifunua. Atakuwa anajichanganya.
Ni kweli.
Unanipata vizuri? Na kwa hiyo basi huyu Roho Mtakatifu lazima atuongoze kufuata yale ambayo yalikwisha kuvuviwa yeye mwenyewe na waandishi wakaandika neno hili. Kwa hiyo haiwezekani kabisa akaenda kinyume na maagizo yake yeye mwenyewe.
Yeah.
Ni kama vile kama kitabu cha Yohana kinasema ataongoza kwenye kweli yote.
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 Kwa hiyo hawezi kwenda kinyume na kweli ambayo amesema, Biblia inasema kwamba atatuongoza.
Yeah, ni kweli.
Kinyume na kweli aliyoivuvia mwenyewe.
Ni Yohana 16 mstari wa 13, kwa sababu Biblia inasema je, wasomaje?
Ndio.
Sawa, sawa, sawa. Turudi tusome.
Huyo roho anayetuongoza nje ya ukweli lazima ndio ile roho za mashetani. Yohana 16 mstari wa 13. Hebu soma hapo uone.
Inasema hivi, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli,
Kwa maana kuna wa uongo.
Ndio.
Ndio wale mashetani ile.
Atawaongoza awatie kwenye kweli yote.
Kwenye kweli
Kwa hiyo anachoongea Roho lazima kiendane na kile ambacho Biblia imekifunua.
Imesema.
Na kweli ameitaja kwenye Yohana 17 mstari wa 10, watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli.
Kwa ile kweli,
Kwa hivyo huyu roho kama nimeelewa kwa nini pale Yohana alisema ile waraka wa kwanza Yohana 4 mstari wa kwanza ya kwamba zijaribuni hizo Kumbe unajaribu kwa kutumia Neno.
roho. neno.
Naam. Pastor, ulikuwa kuna jambo uko nalo hapo?
Nilikuwa na tu sikuwa na kitu zaidi cha kuongezea pale, ni msitizo tu kwamba kwa kweli unajua hili jambo ni muhimu sana, kwa sababu kuna watu wengine ambao kwa sababu ya huyo roho anaomsema wakionyeshwa katika Biblia kwamba huu ni ukweli wa Biblia. Wafu kwa mfano, wafu mtu akifa haendi mbinguni, anakuwa kaburini.
Mbinguni.
Yeye anasema nimeongozwa na Roho kwamba anakwenda
Nimeongozwa na Roho.
Mbinguni,
anakwenda mbinguni
Mahala fulani.
mahali pema.
au mahali pema peponi. Kwa hiyo wanashindwa kufuata ukweli wa Biblia ambao ndio mwongozo wa watu wa Mungu.
Katika pale wakati tunasoma hapo tuliona kitu kwenye kuwatenga Paulo na Barnaba kwa kazi aliyowaitia, na wakaweka mikono juu
Ndio.
Ya.
Yao.
kisha walipomaliza hivyo wakawaacha waende zao.
Wakawa ndio.
Ndio ule mstari wa 4 unasema Roho wa Mungu akawapeleka.
Ndio.
Inahusianaje na wale wanaosema nataka nikuombee upate Roho Mtakatifu, hasa anaponukuu hapo kwamba kuna watu waliweka mikono na pengine wakaliweka hilo fungu wakaligeuza, akaona kumbe mikono kumbe inaweka Roho Mtakatifu juu.
Mimi nadhani tulisome.
Wale wanaodai kuwapa wanadamu wenzao Roho Mtakatifu, hiyo ikoje hiyo? Maana sije ikawa ndio ile zile kazi za roho ya mashetani.
Ya, ni kweli Mchungaji Semba,
Ile ni Matendo ya
Ni Matendo ya Mitume
Matendo ya
Mitume.
13.
Mitume
13.
Alexander, karibu.
na ukisoma kabisa kuanzia ile fungu la 19, sura ya 19 utaona kitu hicho kinasemwa hapo. Nitaanza fungu la 4 alafu neno lenyewe liko katika fungu la 6. Biblia inasema hivi: Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma ya, yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Sasa sikia, jambo la kwanza ambalo lapaswa kueleweka ni kwamba mwanadamu hawezi akamiliki Roho Mtakatifu.
Na kumgawa.
Maana Roho Mtakatifu ni Mungu, kama tulivyosoma katika vipindi vilivyotangulia. Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa hiyo mwanadamu hawezi akamiliki Roho Mtakatifu. Katika mafungu yaliyotangulia katika kile kitabu cha Matendo hiki tunaona kwamba hawa baada ya kuwa wametumwa, Roho ameshakwisha kusema, ameshasema kwamba nitengeni hawa waitia, ndipo baadaye wakawekea mikono wakawatuma.
Kwa kazi niliyowaitia.
Kwa uwekaji mikono katika sehemu ya kwanza ilikuja baada ya Roho kutamka na kutoa maelekezo
Ya.
Kwa kazi niliyowaitia.
ndiyo waitia,
Roho aliwaita kabla ya hawa
Na maana wanaye
kabla hawajawekea mikono,
hawajajua.
na bado Roho yumo ndani yao, ndani ya maisha yao.
yumo ndani yao.
Na unajua kwenye sura ya 9 ya Matendo ndio inayoelezea wakati akiwa njiani kwenda Dameski, ile alipokutana na Yesu, yule Anania aliyekuja kumpa taarifa ya badiliko alilolipokea kwamba Mungu ana ujumbe gani kwake.
Ndio. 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 Ndio.
Alimwambia katika ile Matendo 9 ule mstari wa 17 na hadi 19, Anania akaenda zake akaingia mle nyumbani.
Ndio, ana
Lakini kabla hata hajaingia unaona hapa mstari wa 13, 13, lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge watu wa kuitiao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli, maana nitamwonyesha yalivyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Ni chombo changu huyo. Ndio maana alipowaambia pale, nitengeeni, nimemuita mimi Kwa hiyo ukifika sasa, alipofika Anania mstari wa 17, Anania akaenda zake akaingia mle nyumbani akamweleza, akamwekea mikono akasema, ndugu Sauli, Bwana amenituma Yesu, yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia upate kuona tena.
Toka zamani.
Ile mikono aliyomwekea apate kuona tena. Lakini akamwambia ujazwe Roho nani?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Sasa unajua ndio hii, unakumbuka yule aliyeona, kumbe hii biashara inalipa, akaja na hela anawaambia mitume, anafikiri kwa Petro kwamba ni hizi hapa hela chukueni na mimi niwe nikifanya hivi watu wana
Ni Simoni. Mchawi.
Alikuwa anaitwa Bar Yesu.
Ba Yesu yule.
Bar Yesu huyo.
Petro alizungumza maneno magumu.
Tusome hili fungu.
Hebu soma.
Sikiliza. Ni Matendo ya Mitume sura ya 8, Matendo ya Mitume sura ya 8 na lile fungu la 18.
Petro alizungumza maneno magumu sana.
Ndio.
Anasema hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemweka mikono yangu Apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali na pamoja na wewe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu.
Umeona kitu hiki ni rahisi mtu kuona kwamba kumbe kiongozi akiweka mikono unapewa Roho Mtakatifu.
anakupa,
Sasa ndio inakuja kwamba apendavyo
yeye mwenyewe Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Ndio.
Kwa hivyo ndio inakuja kwamba hawa ambao wanaweza kuaminisha watu ya kwamba nikikuwekea mikono unapata Roho Mtakatifu watakuwa wako sahihi.
Hiyo ni kufuru.
Hawako sahihi kwa sababu maandiko labda tutarudia lile fungu tumekuwa tukilirudia mara kwa mara la Yohana wa kwanza 4 fungu la kwanza. Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Wako wengi duniani, Biblia imeshuhudia. Kwa hivyo tunapoyaona hayo ambayo yako kinyume na maandiko, ila viongozi wengine ni viongozi wa kiroho wanasisitiza na kuambia waumini wao, na waumini wanakuja tu kwa wingi wakifuata. Lazima zijaribiwe hizo roho zinatokana na Mungu. Mifano mingine ni wazi hapa hapa Tanzania kwetu, siko wazi tu, tunaiona na tunaisikia kwenye vyombo vya habari. Kwanza kule Uganda ule mwaka 2000 habari ya Kibwetere tunaielewa. Yule alikuwa ni roho wa Mungu ambaye alisababisha watu wakaungua vile. Hapa Tanzania Moshi, mwaka huu huu hapa Moshi Kilimanjaro hapo kwenye mafuta, huyo anajiita ni nabii wa Mungu.
Walikanyagana.
Nabii wa Mungu anawaaminisha watu wanamkimbilia ili wapate wokovu, afu wanafia hapo kwamba ni roho wa Mungu wakanyage mafuta.
Watu wanaomkimbilia, alafu wanakufa.
Kukanyaga mafuta hiyo, kwanza injili ya kukanyaga mafuta imetoka wapi? Zijaribuni hizo roho.
Hizo roho.
Lakini kuna jambo ambalo limeelezwa hapo, napenda tu kuongezea.
Ndio.
Huyu mtu by Jesus alitaka kutoa fedha ili apate kuwa na uwezo.
Uwezo wa
Angalizo ni hili kwamba siku hizi kuna watu ambao wanakwenda mahali fulani wanatoa fedha ili wapate uwezo.
Uwezo wa Roho Mtakatifu.
Sasa kama unatoa fedha ili apate Roho Mtakatifu, huyo Roho Mtakatifu sio Roho Mtakatifu. Huyo anatoka mahali pengine. Kwa hiyo jambo hili la kujihadhari sana kwa mtu ambaye anataka uwezo kwa kulipa fedha, kwa sababu huyo atakayempata sio Roho Mtakatifu wa Mungu.
Sio Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu hapewi kwa kutoa fedha. Huyu anayepokea fedha alafu Roho Mtakatifu anampa, basi ndiye anayemiliki Roho Mtakatifu. Na ikishakuwa hivyo, Si ndio nasema kama una uwezo wa watu akikupatia sadaka, akikupatia hela za Tanzania ama dola za Marekani, alafu anaweka mkono unapata Roho Mtakatifu, wewe utakuwa ndiye mmiliki wa huyo Roho Mtakatifu.
Na sio Roho Mtakatifu. Pokea.
Na huyo sasa hawezi kuwa Roho Mtakatifu, itakuwa roho za mashetani.
Yeah.
Naam.
Nilitaka kusema kwamba hilo jambo haliwezekani kwa sababu mwanadamu hana nafasi ya kuwa mmiliki wa Roho Mtakatifu. Na huwezi mwanadamu kasema kwamba pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Hapana. Kinachofanyika ambacho Paulo alikifanya hapa, baada ya kuwa wale watu wametengwa, ndipo akathibitisha kule kutengwa kwao kwa kumwekea mikono sasa, na kama jamii ya kanisa kuruhusu wakatende lile jambo.
kwao, yeah.
Mikono ile haimaanishi kwamba sasa ndio wanapokea Roho Mtakatifu. La hasha. Isipokuwa wanathibitisha kile ambacho Roho amekwisha kukifanya kabla, kwamba sasa tumeridhika, kanisa linawaruhusu mkafanye kazi ya huduma kama ambavyo Roho mwenyewe apendavyo.
Nendeni mkafanye huduma. Sawa sawa.
Anamgawia kila mtu kama yeye apendavyo. Mimi siwezi kuchagua sasa Roho nataka unipe uwezo wa kuangusha watu. Hapana. Roho mwenyewe anawagawia watu hizi karama, na hizi karama ni kwa ajili ya wokovu wa wanadamu.
Asante. Anatoa tabia Roho Mtakatifu.
Ndio.
Ndiye anayetuzaa mara ya pili, lakini kupitia neno lake. Lakini pia anatupatia uwezo wa kutumika ambao Roho Mtakatifu huyo huyo ndiye atendaye kazi. Wakati fulani tunadhani ni sisi, lakini tulisoma kwamba atendaye kazi kupitia watu aliowapatia uwezo huo kwa ajili ya wokovu.
Ni yeye
Na ndio maana pengine katika kuzuia kazi yake ndani ya mhusika mwenyewe.
Ndio.
Lakini pili, kuchepusha matumizi sahihi ya utendaji wa Mtakatifu kwa kuambia watu uongo.
Sikute ndiyo maandiko yanasema itakuwa ni kumkufuru Roho Mtakatifu.
Of course, ni kweli.
Labda kwa dakika moja au mbili. Kumkufuru Roho Mtakatifu hasa wakati Yesu anazungumzia habari hiyo alimaanisha nini?
Tusome hilo fungu. Kumkufuru. Fungu letu liko katika
Ya, wakati natafuta hilo fungu labda niseme jambo moja. Kwamba hilo fungu linazungumzia kwamba atakaye mkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa. Na Biblia muktadha mzima unasema kwamba mtu yote anayetubu anasamehewa. Sasa hii ya kutokusamehe inakujaje? Muktadha uko pale pale kwamba Roho Mtakatifu kazi yake ni kuwaongoza wanadamu kukubali kafara ya Kristo.
Ya Yesu.
Sasa huyu mwanadamu akikataa kusikia huyu anayemfanya aweze kuwa na uwezo huo wa kukubali Roho Mtakatifu, huyo hatakuwa na uwezo wa kufanya toba. Na kwa sababu hana uwezo kufanya toba, hawezi kusamehewa.
Ndio maana yake. Hawezi kusamehewa kwa kuwa hawezi kufanya toba.
Toba.
Si kwa sababu hakuwezeshwa, ila kwa sababu alikataa anayewezesha kufanya.
Anayemwezesha.
Ndio maana Mathayo 12:32 ikaeleza hatasamehewa sasa hata milele.
Hatasamehewa. na hata
Hii ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Neno moja kwa sekunde, Pastor. Neno moja kwa sekunde kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji juu ya Roho Mtakatifu, kazi zake.
Sasa tumejifunza juu ya Roho Mtakatifu na kazi zake, na tumeona umuhimu wake katika maisha yetu. Jambo ambalo linahitajika sasa kwetu sisi ni kuomba kujazwa na huyo Roho Mtakatifu.
Amina. Mungu akusaidie msikilizaji na mtazamaji, atusaidie na sisi tulioko hapa ambao Mungu ametujalia kushiriki somo hili, tujazwe na Roho Mtakatifu, atubadilishe tabia zetu, tufanane na Mungu wetu, huku tukikubali atutumie kwa kutupatia uwezo utokao juu wa kutumika kwa ajili ya wanadamu wenzetu, na yote yanapotendeka, sifa na utukufu vimrudie yeye. Mungu akubariki sana. Endelea kuhudhuria vipindi vyetu na katika mfululizo wa mada hizi zote katika neno la Mungu. Je, wasomaje? Hebu nikualike sasa kwa ajili ya sala.
Mungu wetu na Baba yetu mwema, tunapenda kukushukuru sana kutusaidia kuweza kuelewa jinsi ulivyo. Tunakushukuru kujifunua kwetu hasa katika mada hii ambayo tumezungumzia kazi za Roho Mtakatifu katika muktadha mzima wa ukombozi wa mwanadamu.
Amina.
Tunakushukuru sana, naamini kwamba hata wasikilizaji na watazamaji wamebarikiwa. Tunachoomba sasa, Mungu wetu, ukaturuhusu tuweze kukubali huduma ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Tukubali kuongozwa naye, tukubali kuzaliwa upya kwa uwezo wake, ili Bwana tupate fursa ya kuokolewa.
Amina.
Tutaamini kwamba yote haya yatafanyika kwa uwezo wako usioshindwa, katika jina lako Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Amina.